Ikiwa zimepita siku chache taarifa mbalimbali kusambaa mitandaoni zikihusu vyoo vya shule ya msingi Nyachenda kutitia, jopo la ukaguzi kutoka wilayani Kasulu mkoani Kigoma limeweza kufika shuleni hapo. Afisa elimu msingi Kasulu ameyathibitisha haya.
Na tatu huku. Hiyo ni nguvu ya wananchi.
Nguvu ya wananchi.
Kwa sita.
Kuna plani ya matundu sita hapo.
Vile vinakaribia kujaa.
Zile ziko kwenye hatua ya kujenga.
Kwa nini msingeamua sasa ikawa sita sita?
Ndio maana nilikuwa nauliza kama vile pale visima.
Sita, ina maana kama ingekuwa labda sita yakawa matundu 12 yote.
Yawe 12.
Kwa huku nanili, kwa huku sita, huku sita, alafu shimo katikati.
Wasichana sita na huku sita.
Mimi nafikiri kwenye mpango mkakati wa awali tuliokuwa nao kulikuwa na plani ya mashimo haya. Kuna mpango wa mashimo mawili. Kwa maana kwamba shimo hili la kwanza libebe matundu sita, lakini shimo la pili libebe tena mangapi? Sita. Kwa hiyo kwenye mpango mkakati tulikuwa na matundu 12 kama tunavyozungumza.
Sasa tufanye kitu kimoja sasa. Sawa. Ili angalau na kutunza eneo sio tukayachimba sana, kila sehemu tunachimba tunachimba. Hii tutaliongeza tu upana kidogo.
Ongeza kama mita 8.
No. Tuliongeze tu.
Mita 8, mita 8 na nili basi.
Ili hapa ngapi? Si ili nane, sio nane zimefika hapa.
Yaani
Ni 11 kwa 8 kwa 11.
ongeza kidogo kama mbili,
Ongeza kama mbili.
Tuongeze hata mita 2.
mita 2.
Ili sasa tujenge huku
Iongeze mita 2 kidogo.
Sita sita.
sita
Na
kuliko kwamba kuendelea kuchimba huku tunachimba tunakuwa tunachimba sasa tufika sehemu shule ipo, alafu itafika sehemu eneo tumeshafanyaje? Tumeshayachimba.
wakati wa kuchimba na maana shimo linyoke vizuri. Unaona inakuwa limeweka tungo. Alafu wakati wa kujenga inakuwa distance kidogo ambapo tunaweza kuweka nini? Tunaweza kuweka bomba, tunaweza kuweka chemba vizuri ili na nini wakati wa ile jengo likipitia lisifunge nini chini. Sawa eh?
Ila tunaanzia tunajengea kuanzia chini hapa. Sio kwa tope, kwa sababu sehemu nyingine naona wanajenga kwa tope hapa. Tuanzie kwa simenti kabisa, tunaenda kulijenga lote.
Na kule kama alivyosema nanili mwenzangu hapa kwamba hapa tunaweka zege kwa chini na mwaga bimu kwa chini, sawa.
Kiganda kiganda fulani.
Alafu tunajenga nanili tunajenga kwa ukuta kwa kutumia simenti, lakini tunaweka vyumba ili isije ikafanyeje ika compress, sawa. Kwa hiyo tukishaweka vyumba kama vingapi, shimo litadumu zaidi kuliko, ndio.
Vile vyumba vinafikaga mpaka juu au vitafika usawa fulani tu?
Kuna yani zile baffle zinafika kidogo tu ambapo nanili haziendi mpaka juu sana, kwa sababu zile pale nanili
Isiende mpaka juu kabisa, labda mpaka nusu ukuta. Ili kusupport inakuwa kama zile posti zinazosupport.
lakini tutaendelea kuonesha jinsi tunavyoshauri.
Basi jamani, sisi tunashukuru. Acha tuende sasa tukaandike hiyo ripoti. Nafikiri hali ya vyoo sio nzuri, lakini jitihada zinaonekana. Ni kweli tumekuta vyoo vimetitia matundu manne ambayo ni nyumba mbili tofauti, lakini hivyo ni sehemu ya vyoo vingi ambavyo vipo shuleni. Kwa hiyo kutitia kwa hivyo vyoo hakujaathiri matumizi ya vyoo hapa shuleni. Bado vipo vyoo ambavyo vinaendelea kutumika ijapokuwa vitoshelezi mahitaji. Kwa hiyo tunashukuru uongozi wa kata na shule umeshaanza jitihada za ujenzi wa vyoo vingine.
Na madam vipo ambavyo wanavitumia kwa sasa, basi hali ya shule inaendelea kama kawaida. Changamoto kubwa ni kwamba idadi ya wanafunzi ni kubwa kwenye shule hii na vyoo vilivyopo haviendani na ule uwiano ambao serikali umeagiza. Kwa hiyo inasababisha kuwe na msongamano, lakini sio wa kupanga foleni. Kwa hiyo kuna uhitaji wa haraka wa kuongeza vyoo. Nimefurahi kwamba walimu na wao wamekuwa na mtazamo wa kuhakikisha kwamba shule yao wanataka iwe vizuri, na ndio maana wameunganisha nguvu pamoja na serikali yao ya kijiji na kata kuhakikisha wanaanza ujenzi mwingine. Kwa hiyo kwa binafsi naona jitihada zipo zinafanyika na kuna watu ambao wamekusudia kufanya kazi na wanafanya. Ushauri hasa kwa siku za baadaye, kwa uongozi wa kata, shule na halmashauri kuhakikisha kila ujenzi unapofanyika zile taratibu zote za kiuhandisi zifanyike. Maana imeonekana yale yaliyotitia kwa sehemu kuna vitu havikujengwa kwa viwango vinavyotakiwa.
Kutoka hapa shule ya msingi Nyachenda, ulikuwa naye Damiano Danieli wa Dambuka TV.